Ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamrisha na kuacha yale ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Si kwamba labda Mwenyezi Mungu huyu anahitaji chochote kwetu, hapana, bal anatutaka tufanye hivyo twende tukaokoke na adhabu huko akhira. Alhabibu Mustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi, Mtume Mwenyezi Mungu qala li Abi Dharri, alisema kumwambia Abi Dharri sahaba wake, ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, jaddidi safinata, kila wakati ifanye mpya jahazi yako, fa innal bahra amiqun, kwa sababu bahari ambayo tunakwenda kuivuka sisi ni bahari pevu. Yatakiwa katika bahari hiyo lazima chombo kiwe safi kabisa, ili kuweze kukata mawimbi chombo hicho. Chombo lazima kwa wale ambao wanatumia vyombo vya bahari, kila wiki chombo wanakuwa wanakisafisha kwa kukipaka sifa, wanapiga moto kwanza, halafu baadaye wanapaka sifa ili chombo kiweze kukata mawimbi vizuri zaidi. Na Mtume anamwambia Aba Dharri, jadidi safinata, ifanye mpya kila wakati jahazi yako ya matendo mema. Fa innal bahra amiqun, kwa sababu bahari ambayo tunakwenda kuivuka sisi wanadamu ni bahari ambayo pevu mno, na wengi wao wanazama kwenye bahari hiyo. Walipokosa kutengeneza jahazi zao, walipokosa kuzisafisha jahazi zao, walipokosa kuzifanyia ukarabati jahazi zao, walitumbukia kwenye bahari ambayo ina kina kirefu sana. Wa akthir min azadi, anamwambia Abi Dharri Mtume, ufanya wingi wa zawadi, fa inna safara tawilun, kwa sababu safari ambayo tunakwenda sisi mbele ya Mola wetu ni safari ndefu sana. Wa akhlis al-amala, na matendo yako kwa hakika yafanyie ikhlas, umwabudie Mwenyezi Mungu peke yake katika ibada zako, umkusudie Mwenyezi Mungu peke yake pasina kumchanganyia labda pengine watu fulani wapate kuniona mimi, au pengine watu fulani wapate kusikia habari zangu kwamba mimi nikoje. Hapana kabisa. Fa inna naqida basiru, kwa sababu mwangalizi wa amali hizo, mtafiti wa matendo yako hayo, basi anaona kwa hakika, wala huwezi ukamficha kwa jambo lolote kabisa. Wa khaffif alhamla, na mzigo ambao unaondoka nao duniani ufanye kuwa ni mwepesi kabisa. Fa innal uqdata qaudun, kwa sababu kizingiti ambacho tunakwenda kukivuka sisi ni kizingiti kikubwa mno, kwa sababu ukiwa na mzigo mzito, hata sehemu ambayo yenye muinuko kidogo huwezi kabisa ukainua miguu, kwa sababu mzigo utakuwa unakudidimiza chini. Kwa hivyo mzigo wa madhambi kwa hakika ufanye kuwa ni mwepesi kabisa. Sio kila pahala wewe unaingia tu katika makosa, hapana kabisa. Unaingia kwa sababu ya ubinadamu, kwamba kullu ibn adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Uingie kwenye makosa kwa bahati mbaya, usiingie kwa makusudi. Basi Abu Dharr anaambiwa mzigo madhambi ufanye kabisa kuwa ni mwepesi. Maneno haya si kwamba labda anakusudia Abi Dharr tu peke yake kwamba yeye ndo anastahiki kuokoka na moto na anastahiki kuingia peponi peke yake, hapana kabisa. Bal maneno haya kwa hakika wanakusudia viumbe wote kabisa.